Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa viongozi wa ngazi ya mkoa niliofuatana nao, viongozi wa wilaya Shinyanga, viongozi wa kata na viongozi wa misikiti, bila kusahau wajumbe wa baraza la mashehe, uwepo wenu unatupa nguvu na tunafurahi kuwaona kushiriki nasi katika jambo hili. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nitumie fursa hii kuushukuru uongozi wa wilaya. Uongozi wa wilaya waliweka ahadi kwamba watatutembeza katika kata mbalimbali kwa lengo la kushuhudia harakati mbalimbali za dini, lakini pia ni sehemu ya kujuana pia kama viongozi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dhima katika kipindi hichi cha kuhakikisha bendera ya Uislamu ya kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah inaendelea kupepea na kustawi katika ardhi hii. Hilo ni jukumu letu sisi kama viongozi tuliopewa dhamana na watu tukaaminika, hatuna budi tutekeleze hilo, na Mwenyezi Mungu inshallah atuandike miongoni mwa watu waliofanya juhudi. Katika shukurani zangu pia niweze kushukuru viongozi wa kata hii ya Luhumbo kwa mapokezi mazuri. Nathamini sana na ninakushukuruni sana kwa sababu kuacha shughuli zenu mkaacha mambo yenu kwa ajili ya kuja kunisikiliza mimi kwamba nakuja kuwatembelea. Nikiangalia, nilikuwa na teta hapa na katibu wangu, mandhari hii ninayoiona inaniwazisha sana kuona alhamdulillah tumekuja Luhumbo, tunakuja kukuta viongozi wa dini ni watu wenye ule muonekano kwamba ndio wanastahili kuwa viongozi, watu wazima wanajitambua, wanaopenda dini yao. Nimejaribu kumuuliza hapa katibu, katika wilaya yetu ya Shinyanga pale mjini ni misikiti gani unaweza kwenda kuja kukuta watu wa fani hii? Katibu kainama akasema hakuna. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupeni husnul khatima, mwisho mwema. Kiluhumbo mimi si mgeni, lakini kwa nafasi hii ndio mara yangu ya kwanza. Lakini Luhumbo nimeshafika hapa mara nyingi sana kwa shughuli za dini. Kipindi hicho marehemu Mufti Simba akiwa shehe wa mkoa, kila mwaka mlikuwa mkimkaribisha mtume hapa Luhumbo, na nilikuwa ni miongoni mwa waambata wake ambao tulikuwa tunakuja na madrasa hapa katika shughuli zilikuwa zikifanyika hapo maeneo ya msikiti wa zamani. Nimekuja naye huku miaka yote katika kipindi cha uongozi wake. Hata nakumbuka maulidi ya mwisho, wakati umetoka huku tunarudi, kabla hajapata heshima hiyo, tulipita njia ya nyuma nyuma hii, tukavuka reli mahala fulani, tukatokea Mwawaza kule. Lakini tukiwa hapo njiani hapo, sijui kama watu waliona sijui, lakini tuliona kuna nuru kubwa ya nyota nyingi kwa pamoja wakati tunarudi usiku huo. Kulikuwa kuna giza sana, lakini nyota nyingi sana ziliangaza zikatoa nuru. Wote tumekaa tumekuwa tunaangalia hii hali ni nini. Kama ni vimondo huwa ni kimoja tu kinapita, lakini hapa ni nyingi kwa pamoja, yaani kama vile mnavyoona linapopigwa fataki linavyojiachia na kutoa nuru, ndiyo hali tuliiona. Baadaye tunafika mjini siku ngapi? Mufti Hemedi amefariki. Mara Yeye kachelewa kaenda kule, watu walikuwa tunakusubiria tukukabidhi nafasi hii. Nafikiri ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yake alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja naye sana hapa kwa nafasi hizo. Kwa hiyo kimji mimi si mgeni, nimeshakuja sana, lakini kwa nafasi hii ni mgeni, ndio mara yangu ya kwanza. Ninashukuru kwa kuwakuta viongozi wenzangu, watendaji wenzangu. Mimi tangu nimepata nafasi hii sipendi sana kuzungumza mambo ya kishehe kwa sababu mashehe wenyewe wapo na hapo baraza la mashehe lipo. Mimi katika ziara zangu hizi napenda sana kuzungumza, kukumbushana na watendaji wenzangu ambao kwa mujibu wa katiba tuna majukumu ya kutekeleza shughuli za baraza kila siku. Tunaamka na fikra baraza litakuwaje, tunalala na fikra baraza litakuwaje. Tukisema baraza, maana yake ni uongozi wa watu unashughulikia masuala ya Waislamu katika nchi ya Tanzania, sio hivyo? BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hiyo neno baraza limetumika, ni msamiati wa Kiswahili, lakini najua ni kile chombo cha wajumbe kadhaa ndio tunaunda nini baraza hilo la kusimamia Waislamu Tanzania. Sasa tupo kuanzia ngazi ya msikiti, alhamdulillah. Naona hapa viongozi wa msikiti wapo, viongozi wa kata wapo, viongozi wa wilaya mpo. Tukiwa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tuna dhima. Ukilikariri hili neno inawezekana BAKWATA BAKWATA nazungumzwa kwa ufupi ufupi, lakini ukikaa tu kimya peke yako kamua Mwenyezi Mungu na kuomba unipe ilhamu niweze kujua hili neno Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni nini. Ulikariri tu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, utakuja kupata kwamba ni chombo kikubwa sana chenye heshima kubwa sana chenye dhamana kubwa sana. Wewe unamsimamia kila aliye Muislamu katika nchi hii. Ukishafahamu hivyo kwamba BAKWATA ni chombo kinachosimamia Waislamu katika nchi hii, kila anayezaliwa Muislamu huduma zake za kiroho anazipata kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sasa tunapaswa sisi viongozi twende mbali zaidi kuona wajibu na majukumu tulionayo, nikiwa na maana kwamba kwa utangulizi huu fikra zetu viongozi kuanzia ngazi ya msikiti, viongozi ngazi ya kata, viongozi ngazi ya wilaya, tusijenge fikra na mazoea ya kuona kwamba wajibu wetu sisi ni ndani ya jengo hili tu, anayekuja humu ndani ndio tunamtambua, asiyokuja humu ndani sisi hatumtambui, na tunajiona kwamba sisi ni wale tunaikuja kuabudu hapa, lakini yule Muislamu ambaye yupo mnamjua ni Muhammad, ni Ahmed, ni Abdullahi, ni Omar, yupo hapo. Kila adhana ikitoka, jua linachomoza mpaka linatua, yupo zake kwenye biashara zake, kwa shughuli zake, yule mnamuona hahusiki na nyinyi. Tubadilishe mtazamo wa fikra hiyo kwamba wajibu wetu sisi ni kusimamia wanaokuja na wasiokuja, wote wanatuhusu, madhali ni Waislamu. Kwa hili basi nakuombeni mzee wangu mzee Shomvi na kamati yako msikiti, shekhe hayupo, baraza la mashehe lipo, siwezi kuwaagiza mimi baraza la mashehe, lakini ni sehemu ya wajibu wao, ila wewe kwa kuwa ni imamu na kwa picha nyingine ni mwenyekiti, si ndivyo? Kwa mujibu wa BAKWATA hatuna mwenyekiti wa ngazi ya msikiti, ila ni nani? Ni imamu. Kwa hiyo nikisema kwako wewe kama imamu, ni kuombe mzee wangu, dhamana ulionayo ya kuwa imamu katika msikiti huu, tena ndio msikiti mkuu wa kata hii Luhumbo, kiasli ina Waislamu wengi sana.
Sijaja katika matembezi ya kawaida, lakini ile hali niliyokuwa nikija nikiiona kwenye shughuli zile kwa ajili ya Mtume, Waislamu walikuwa ni wengi sana. Naombeni kuanzia ngazi ya msikiti, neno la Mungu limfikie kila Muislamu katika ardhi hii, kwamba muwafahamishe kwamba Uislamu unawahitajia, yani kama jinsi wao wanavyohitajia Uislamu. Hawaji hapa wala hawashiriki chochote hapa, lakini akiwa na ndoa nyumbani kwake hafungishi ndoa kipagani. Sina kuja hapa Sheikh, mimi nimekuja tarehe fulani na ndoa, na wewe unasimama hapa, ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Muislamu ametualika, sio hivyo? Tunaondoka tunakwenda, ni ndugu yetu, sawa. Na ndoa inafungwa. Yupo huko mitaani, hana mpango wa dini wala haji hapa, lakini akifiwa atakuja mzee, anakugongea na mlango, nimefiwa, mama yangu amefariki, baba yangu amefariki, mke wangu amefariki, mtoto wangu amefariki. Asubuhi unakuja hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unatangaza Waislamu tuende tukazike, tunakusanyika kwa kufanya nini? Kuzika. Sasa kama tunawapa umuhimu huo, au wao wanatupa umuhimu, wao wanajitambua, wameghafilika, lakini wanajitambua kwamba wao hawana jeuri, ila mwisho wao ni wapi? Ni msikitini. Wanakuja, hawaoni aibu, wanakuja, na sisi tusiwaonee aibu kama wanavyotufuata kwa mahitaji yao, na sisi tuwafuate kwa mahitaji ya dini. Kwa hiyo niombe kuanzia ngazi ya msikiti ambayo na halmashauri, nina kauli nayo halmashauri ya msikiti, nina kauli nayo halmashauri ya kata. Nashukuru nimekuwa na mheshimiwa mwenyekiti wa kata, nimekuona katibu wa kata. Haya nayaomba haya, tafadhalini, kama nilivyoomba siku ile kwenye mkutano wa ziara yangu ya kwanza pale tulipokutana mjini, ninaomba ngazi ya kata tuhakikishe tunasogea kwa karibu zaidi kutoa ushirikiano wa nguvu zote kuhakikisha mambo ya dini kupitia msikiti hayakwami. Kwa hiyo kata ishirikiane na viongozi wa msikiti, mpange mpango maalum wa kwenda kutambua Waislamu kila mahala walipo, sio kwa kukutana naye tu kwenye kahawa, huyu harusi mtoto fulani alizaliwa pale. Yani kwenye msikiti wetu huu kwa kuna daftari lenye orodha ya Waislamu wote hapa, walio hai kiimani na wasiokuwa hai kiimani. Kwa hiyo mfanye kazi hiyo. Sisi kule mjini kupitia Masjid Mufti Simba tokea enzi na enzi tuliona umuhimu wa kushirikisha jamii ya Waislamu katika mambo yanayohusu dini yao. Tukateua viongozi wa maeneo tuliowapa majina mamurshidi, mfano kama vile ilivyo sio mabalozi, sawa. Kisiasa wanaitwa mabalozi, kidini tunawaita mamurshidi, wanayehusika na mambo ya Waislamu na Uislamu tu. Kwa hiyo kwa mujibu wa eneo hili la Luhumbo, mnaweza mkalipangia jiografia kwa hapa mjini, mkatoa kama vile mitaa mitatu minne mitano hivi, sawa, mkaweka mamurshidi na mamurshida. Murshidi mwanaume, murshida mwanamke. Mwanaume anasimamia general mambo yote kwa kushirikiana na huyu mama ambaye atakuwa anahusika na mambo nani ya kina mama. Sasa huko wao watakuwa wanaleta ripoti ya kuona umekwama nini, wanahitaji nini kwa ajili ya kuleta masuala hapa msikitini. Muislamu akishajulikana na akawajibishwa, hilo tu la kujulikana, na mkawaambia Waislamu wote wa eneo hili, mwakilishi wa imamu, mwakilishi wa shekhe, mwakilishi wa kamati ya msikiti, mwakilishi wa kamati ya halmashauri ya kata katika eneo hili ni fulani. Kwa hiyo Waislamu wote mambo yao yote yanahusu imani na anahitajia nguvu ya pamoja ya dini, basi aonwe fulani ndio atakaleta habari wapi. Msituwe na nidhamu na heshima. Kiongozi uende mahala kwa heshima na taadhima ya kuitwa kwa taratibu maalum, sio kama ilivyo kwa miji yetu huku ya Usukumani.
Mambo ya dini imekosa mwelekeo kufikia hatua tunaenda kwenye matukio ya Waislamu kama viongozi kwa kupitia kile kitenga cha Sumbantale mtaani, anapita anatangaza leo msiba mahala fulani, ndio tunakwenda kwa design hiyo, yaani mpaka imamu mpaka shekhe, ya bwana umesikia hivyo, basi twendeni. Huo sio utaratibu. Uislamu ni dini ya nidhamu, ni dini ya nidhamu, ni dini ya utaratibu. Kila kitu cha Uislamu kinakwenda kwa mfumo maalum uliopangwa na taratibu za Mwenyezi Mungu. Waislamu watendi ovyo ovyo. Kwa hiyo niombe kwa kuanzia hapo, kwa kuwa tupo katani na ndiyo kata yangu ya kwanza katika nafasi hii niliyojaliwa kupewa na Mwenyezi Mungu, na ninakuombeni mniombee sana kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote tuombeane dua kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufikisha jahazi hili salama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo, Uislamu usio kaanguka katika mikono yetu. Nakumbuka alikuwepo mzee mmoja maarufu sana, nafikiri ni mzee wake na sura inanijiajia. Mzee nani alikuwa anakaa mtaa huu ambaye mufti alioa kwenye familia hiyo, si ndio nyinyi? Atakuwa ni nani sio? Katibu Mzee nani alikuwa anaitwa? Mzee Ahmadi. Mzee Ahmadi, babake Amiri Lulu na wengine wazee wengi, tulikuwa tunaona mara kwa mara alikuja mjini kule kwa ajili ya mambo ya dini. Walipambana mpaka Mwenyezi Mungu akawachukua, wameacha dini kwenu nyinyi. Dini ni uongozi wa dini ni kupokezana nini kwa lugha ya siasa, kupokezana kijiti. Kwa hiyo na nyinyi mhakikishe katika kipindi chenu mbebane na dini hii. Mungu atakapokuja kuwachukua kwa muda wenu kufika, muwe mmewaandaa watu ambao wataendeleza dini hii. Msipowaandaa watu wakajua umuhimu wa nyumba hii, wakawa free katika maisha yao, kuna hatari ya kuja kuongozwa Uislamu huu na watu wasiojulikana. Kuna hatari Uislamu kuja kuongozwa na watu ambao kimaadili walikuwa hawastahili kuwa viongozi. Kwa hiyo tuanze kampeni. Mtume na maswahaba walitoka, hawakusubiria matatizo kuwafata msikitini, walikuwa wanatoka kuwafata watu. Walikuwa wakiugua watu. Miongoni mwa akhlaqi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema yuhibbu alfuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi janaizatahum wa la yahqiru faqiran. Mtume sallama tabia zake yeye na masahaba, kwanza ilikuwa vipenzi kuliko wote kwa mtume walikuwa ni wale mafakiri. Mafakiri walipendeza sana katika uso wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio waliouhami Uislamu, wale watu duni wasiokuwa na majina, wasiokuwa na vishindo mjini, wale watu wanaonekana masikini, wale ndio wale ambao mzee Shomvi ukisema jamani, hali ya eneo letu la msikiti majani imekuwa mengi, njooni tufanye usafi, watakuja wale mafakiri na masikini. Hao ndio mtume aliwafanya nini? Aliwaenzi. Tofauti na sasa viongozi tumekuwa tuna bezi sana kwa watu wenye nafasi kubwa, watu wenye uwezo, watu wenye nyadhifa mbalimbali. Wale ndio imamu, shekhe, mwenyekiti, katibu. Anaona kwamba hakuna kikao kizuri, hakuna rafiki mzuri, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kutembea kwake ila kwa mtu mwenye moja kati ya sifa hizi, awe tajiri. Ndio tunapenda watu kama hao. Mashehe zangu siwafundishi, nawaomba wajumbe wa halmashauri kupitia mzee Shomvi na wajumbe wa baraza la mashehe. Kwa upande mwingine, mimi ni mjumbe wa baraza la mashehe ngazi ya wilaya, nina kauli kwa mashehe wa ngazi ya nini ya kata, kuwaomba kwamba tubadilishe nini msimamo. Mtume aliopenda mafakiri, sawa, na alikuwa kwenye jobless zao ndio mtume alikuwa anapenda kwa nini kukaa nao, na alipokuwa akisikia fulani anaumwa, Alikuwa anaondoka pamoja na masahaba kwenda kumtembelea mgonjwa. Sawa? Lakini akisikia kuna mtu amefariki katika wale masahiba wake mafakiri na maskini, Mtume alikuwa mstari wa mbele kwenda kuonyesha ushirikiano nao. Hasa ni kuombeni, hasa kwa ngazi zetu za kata na kwa kata zetu za pembeni pembeni ya mji, ni vizuri zaidi. Unajua, mtu anapokuwa mgonjwa kama Muislamu haji msikitini, tena Muislamu ambaye ana miaka 10 hapa Luhumbo, lakini hamjui hata imamu wake ni nani wala hamjui shekhe wake ni nani. Siku imamu ukisikia bana kuna Muislamu fulani hivi anaumwa, hata ukisikia kwa bahati mbaya tu unakuja unawatonya wenzako, jamani, nimesikia kuna bwana mmoja pale Muislamu anaumwa, twende tukamuone. Anaona tu ghafla, hodi hodi, karibu. Kwanza atashangaa, ataona kanzu, kofia, kuna nini? Wazo la kwanza anasema hawa labda wamesikia labda nimekufa, mbona wanakuja ni hawajaja hata siku moja. Mnakwenda pale mnasema naye, bwana, tumekuja kuona ndugu yetu, tulisikia unaumwa, tukaona tuje tukuone. Mara hapo Al-Fatiha, dua, mnamwombea na dua. Mkiondoka pale atabakia anajiuliza mara 20. Mungu akimpa nguvu tu Ijumaa ya kwanza nguvu yake lazima mtamwona wapi? Msikitini. Kwa ni mambo madogo madogo ndio yenye fadhila ambayo sisi tunaona yana gharama kubwa, kumbe hana gharama yoyote. Ni tabia njema za Uislamu na Waislamu wakati ule ndio imesababisha leo duniani kwa kuwe na mabilioni ya Waislamu. Ni kwa sababu ya tabia njema na kuwajali watu. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Imamu wangu Sheikh Shombi na baraza la mashehe mpo hapa, Sheikh Hamisi akija najua mtampa mrejesho wa haya tunayozungumza, na mumfikishie kwamba katika ukaguzi wangu wa hali ya baraza, uhai wa baraza, ndio picha nyingine kwamba kukagua uhai nini wa baraza. Uhai wa baraza upo kwenye nafsi za viongozi waliochaguliwa msikitini. Uhai wa baraza upo kwenye kamati ya msikiti, na kamati yenyewe ni gonjwa kabisa. Ukija kata ni hivyo hivyo. Sasa unaposema uhai wa baraza ni nyinyi viongozi. Baraza lipi la Waislamu? Nyinyi kama viongozi wa baraza, hao Waislamu mnaowaongoza mnasimamia, wakoje na baraza na nyinyi mkoje na wao? Naomba hili jambo mlifuatilie sana, mlifuatilie kuhakikisha Waislamu wote waliopo katika eneo hili wafahamike. Inakuwaje mtu akihamia hapa, si lazima aende kwenye serikali za mitaa kujitambulisha? Mimi ni mgeni, ninakaa kwa ubalozi wa fulani. Kwa nini Waislamu wanakuja kimya kimya, wanaondoka kimya kimya, hawajulikani? Kwa hiyo uhai wa baraza ni uhai wa waumini kutambua misikiti yao na kutambua viongozi wao. Nyinyi mjifahari kupitia wao na wao wajifahari kupitia nyinyi. Kwa pamoja Luhumbo itarudi kwenye picha ile tulikuwa tukiiona. Luhumbo, inawezekana nyinyi Waislamu ndio mnafanya hata Mungu aipoteze mvua hapa. Nitakuwa nimekosea?
Sahihi, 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 uko sahihi.
Nitakuwa nimekosea? Hebu tujipange sawa. Mwenyezi Mungu alikwisha ahidi. Alisema inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Lugha inasema auliya Allah, mawalii wa nani? Mwenyezi Mungu. Ina maana ni vipenzi. Auliya ni vipenzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. La khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu ya kudumu, wala hum yahzanun, wala hawezi kupata huzuni ya nini? Ya kudumu. Ukihuzunika tu jambo utarudi kumtaja Allah. Allah, hivi wewe Muislamu na wale wanaingia makanisani na wasiokuwa na dini, hivi vipenzi Wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni watu gani? Na hapa kuna Muislamu, hapa kuna Mkristo, hapa kuna mpagani. Sasa auliya Allah atakuwa ni nani hapa? Muislamu. Sasa Mungu ameshasema vipenzi wa Mwenyezi Mungu hawawezi kupatwa na nini? Na huzuni, wala hawezi kupatwa na nini? Na hofu. Nimekaa hapa kimya muda mrefu, kila ninakuja hapa nilikuwa sikia wazee wanazungumzia majaluba, nimekwenda kule, utafuta sio jaluba langu bwana. Kila mmoja. Kwa nini Muislamu useme hivyo? Tunakosa lugha, yani wewe unakosa kipenzi, unakosa lugha kuongea na unayempenda akakusikiliza. Mzee Shoni?
Naam.
Hapana. Unajua sisi Waislamu, mimi na huwa nathubutu kusema kwamba tuna mchango mkubwa wa uharibifu wa mazingira nini ya dunia, kwa sababu mwongozo tunao, lakini hatutaki kufanyia kazi. Tunajilazimisha kuugua hali ya kuwa dawa tunayo. Yaani tulivyo Waislamu kwa Mwenyezi Mungu ni sasa na mtu aliyeugua malaria, paketi hizo za mseto anazo, kunywa hanywi. Umekunywa dawa hii, nimekunywa, unachukua na dawa nifanye umekunywa, unasikia chini ya nini ya uvungu. Hali ya kuwa dawa kuponya unayo. Sasa sisi kama Waislamu si watu wa hofu katika ardhi hii, wala sio watu huzuni katika ardhi hii. Tujenge mtandao wa kutambua Waislamu wetu na tuhakikishe tunafanya kampeni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kuwafanya warejee, wajihisi kwamba chombo chao ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambalo lina viongozi wengi, mashehe wengi, walimu wengi, watu chungu mzima. Kwa hiyo naomba la kwanza hilo tujitahidi kufanya jambo hilo.
Inshallah.
Tunakagua uhai wa baraza. Tunataka baraza letu lirudi. Leo hii viongozi wa vyama vya siasa vimeanzishwa juzi juzi hapa, wamekuwa maarufu sana, wana heshima sana. Halafu nyinyi viongozi wa dini mpo enzi na enzi, sio maarufu wala hamjulikani.
Allah.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, na hapo kuna tarafa, katibu tarafa, sivyo? Si ndivyo? Na kuna OCS yupo. Sasa OCS ndio level hiyo. Unatambulika jamii kwamba wewe una uwezo wa kusema chochote ukasikika. Unaona? Kwa nini na wewe ni kiongozi wa BAKWATA? Nataka tujitambue. Sasa sema kwenye Mheshimiwa Mufti, jitambue. Hatua pili, badilika. Inayofuata nini? Wacha mazoea. Tuanzie kwenye mazoea, tuje kwenye kubadilika, ndio tutafanya nini? Tutajitambua. Maana si ajabu la mwanzo likawa la mwisho na la mwisho likaja likawa ni la mwanzo. Sasa mimi nianze, acha mazoea ili ubadilike, kisha ufanye nini? Ujitambue. Mazoea tulionayo yanatakiwa yaachwe. Kila mmoja akae katika nafasi yake, na lazima anaonekana huyu ni kiongozi. Sisi wenyewe kama Waislamu tutambue kwamba huyu ndio kiongozi wetu. Achana na yale mambo bwana, huyu nilishiriki mimi kwenye posa mama yake huyu. Mama yake bado kabinti binti kale, nikapeleka mimi posa, ndio nimekuja kuzaliwa, alafu eti leo hii mzee wangu kama huyu anione mimi bado nimesimama, alafu huyu naye ndio kiongozi wangu. Tuache mazoea hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa utume, amekuta kuna watu wakubwa, amefikishia dawa, wamesilimu watu wengi waliokuwa wakubwa, wadogo, vijana, mpaka lakini walimheshimu. Tujenge taratibu za nini? Za kuheshimiana. Tuanze na ile tabia ya kuacha mazoea. Mimi ninaanza na slogan ya Mufti, kuanzia juu, kuanzia nini? Chini, kupanda wapi? Juu. Kinachotusumbua katika fikra zetu za uongozi wetu ni yale nini? Mazoea, kwamba ikifika miaka 5 huwa kuna uchaguzi wa BAKWATA, na katika uchaguzi mtu huu kiongozi mpaka kwanza ujaze nini? Fomu.
Ukishajaza fomu basi unaitwa mwenyekiti, unaitwa katibu, unaitwa mjumbe. Kinachoendelea hapo hakuna. Nini? Mimi ni mjumbe wa kata, mimi ni kiongozi. Mazoea. Hizi nafasi zetu tuzibadilishe kutoka kwenye ile mazoea ya utawala tulikuwa nayo, turudi kwenye uongozi, maana utawala na uongozi ni vitu viwili tofauti. Sisi sio watawala, sisi ni viongozi. Lakini mpaka dakika hii kwa ile mazoea sisi tumejiweka kwenye level ya utawala, tumetoka kwenye level ya nini? Ya uongozi. Kwenye Uislamu hakuna utawala, kwenye Uislamu kuna nini? Kuna uongozi. Sasa yale mazoea tuachane nayo. Tukishaachana na mazoea yale, mtu kakaa utafakari, mimi kama mwenyekiti, kama katibu, wajibu wangu ni nini? Umezoea tu asubuhi ukiamka huonekana huonana na mwenyekiti wako mpaka katibu, una habari kule mjini, maana yule mwenyekiti ametupigia simu eti Jumatano twende, eti Jumatano twende. Mazoea hayo, yaani sio kwa ule wajibu. Mwenyekiti na katibu inawezekana wanakutana kwa utaratibu huo, lakini kwamba kama ofisi ilivyo ofisi ya tarafa kwamba ipo na inatoa huduma, Waislamu wanakuja kwenye ile ofisi, wanakuja kukuta viongozi wao wapo. Ili jambo mazoea hayo hatuna. Pale Mufti Simba tulipojenga ofisi ya msikiti, watu walishangaa, eti msikiti na wenyewe wanajenga ofisi. Yaani mazoea hayo. Kwa hiyo tumezoea tukiingia msikitini humu, Mzee Shombe alitisha kikao cha kamati baada ya asri, tunaanza kuzozana hela ya machinjio mpaka inafika magharibi. Waumini wanakuja wanatukuta si bado tunalumbana. Na wewe zile hela za zamu ile usichukua wewe umezipeleka wapi? Mbona hujaziandikia? Mpaka waumini wanakuja kuta viongozi wamekaa wanazungumzia hela za nini? Za machinjio. Na wewe wiki hilo ulichukua hujaandika, hujawasilisha. Kwa nini? Mtu mgeni anakuja, kiongozi wa serikali anakuja, anataka unane na imamu na Yesu Muislamu, mnafikiria kwa mazingira alivyo anaweza kuja kuingia kukaa hapa? Lazima tujenge nini? Ofisi. Mwenyekiti, katibu, tujenge nini? Ofisi. Kwa kuwa hapa ndio makao makuu ya msikiti, mkijenga tu jengo la vyumba viwili na sebule, huko ofisi ya msikiti, huko ofisi ya kata, kuanzia kuna dhambi? Inahitaji gharama na yenyewe. Wote hapa tuna nyumba zetu, tumechangiwa na nani? Lakini ninaamini tukiwashirikisha Waislamu, tukamwita mtu akaja akatufanyia tathmini ya tofali za kuchoma hizi, angalau kila mmoja aje na tofali ngapi? Tatu tatu. Mkiwa organize Waislamu vizuri wakaitika, wallahi naamini mnaweza mkapata tofali za kujenga jengo lenye ukubwa kama huu kwa siku hii, kwa siku moja. Tufanye hivyo ili hata huyo katibu tarafa akiwa na jambo la Waislamu anajua ninawakuta mahala fulani. Leo hii mwenyekiti akija kiongozi wa serikali kuja kutafuta wewe anakuta wapi? Na wasio kwa Waislamu wanajua kuna majini. Unamletaje mahala ambapo amani yake inakuwa haipo sawa? Sawa, tubadilike. Sawa, tuache nini? Mazoea, ili tufanye nini? Tubadilike. Na kubadilika ni kuanza kufanya yale mambo ambayo yanaonekana si ya kawaida yafanyike, na uwezekano huo upo. Haiwezekani tujenge jengo zuri la fahari kama hili halafu kiongozi anayeongoza humo awe hana ofisi. Ni jambo ambalo halifai. Tuepukane na mazoea hayo, tuje kwenye mabadiliko, tuje kwenye mabadiliko. Ndio uhai wa nini wa baraza. Kwa hiyo mwakani Mungu akitupa uhai, kama tutaona haya yanafaa na tukafanyia kazi, ninaamini mwakani tukiwa hai, Mungu anaweza akajalia tukaja kuangalia jengo la ofisi limefikia labda hatua ya kupauliwa tu. Inna dhalika ala Allahi yasir, kwamba jambo hili kwa Mwenyezi Mungu jambo jepesi, ni jambo jepesi sana. Na mimi mwenyekiti wa kata na katibu na imamu na baadhi ya mashehe, Kwa kuwa dhamira yangu ni kuhitaji nini? Mabadiliko. Hapa sio wanauza zile tofali za kuchoma.
Naam.
Tofali moja kwa huku ni shilingi ngapi?
Shilingi 100.
Shilingi 100. 100,000 ni tofali ngapi?
1000.
Basi mimi nitaanza mimi mwenyewe na tofali ngapi? 1000. Ili tufanye nini?
Takbir.
Ofisi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa.
Takbir.
Tofali 1000 ambazo sasa sana na shilingi 100,000. Hiyo ni kwa ajili ya kuwawekea wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Sawa? Mimi ninaanzisha hilo. Lipokeeni na mlianzia kampeni. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna ofisi. Wakati mnafikiria mwezi wa Ramadhani kuhamia huko, wakati huo huo mwezi wa Ramadhani inakumbana na ile amshamsha wa Uislamu hapa katikati, mshaanza harakati za kuwasemesha semesha, kuwavutavuta, wakati mnaezua haya mabati ya jengo hili la boma la msikiti, wakati huo mnajenga na msingi wa nini? Wa ofisi. Hilo jambo linawezekana.
Naam.
Na hata kama Mungu utanichukua, siwajua shehe, kuna ule mtindo wa nini wa rambirambi shehe. Nikifa ikija ile rambirambi ile simtoka kwa ajili yangu, kata 100,000 lete huku. Ndio dhamira yangu hiyo. Hiyo ndio dhamira yangu. Sawa?
Naam.
Lakini naomba mtafuteni mtu aje awafanyie kamchoro kazuri kasikuwa na gharama yoyote, mjenge ofisi. Wanapita hapa watu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya kata nini ya Luhumbo. Kwa hiyo mtamwona wakati tarafa atakuja hapa na heshima mtakuwa nayo. Ukienda mahala kwenye kikao anaona kabisa, shekhe amekuja, amekuja kunikaribisha kwenye ofisi yake. Sawa, utapata heshima. Mwenyekiti, katibu, mtapata nini? Heshima. Tulizungumza siku ile kwenye mkutano wa kwanza wa wilaya, tunapokwenda sisi mashehe na wale maskofu, ni nani anayefahamika na kupata ile kupewa umuhimu kwanza kati ya shekhe na mchungaji? Nani anaonekana kiongozi wa dini? Tuseme kweli,
Mchungaji.
si kweli?
Naam.
Hata wewe Sheikh Shomvi umekaa pale ni kiongozi tena mwenye mamlaka ya watu wengi kuliko mchungaji wa kanisa mmoja, lakini anakuja mwenzako mwenye kanisa la watu 20 tu, na wewe unamuona kama ni kiongozi kaja, na unasimama kumpokea.
Naam.
Hizi tabia tuache mazoea ili tubadilike.
Naam.
Tubadilike. Yaani ukienda mahala Sheikh Shomvi, watu waone kiongozi wa Uislamu amefika. Ukifahamika hivyo ndio hata kama litokea jambo la aina yote, ukienda pale kwa OSS, mkuu wa kituo, ukifika pale, Sheikh unasemaje? Nimekuja kuna jambo fulani fulani fulani, basi haina tatizo. Maana gani? Utapata ushirikiano wa haraka. Wenzetu wanakwenda utafutia kama vile ni wanaingia kwa watoto zao kwenye makanisa, wanatoka kwenye makanisa wanakwenda kwenye ofisi za serikali, utafutia kama vile kwa watoto wao, wanaingia na kutoka, anasema, anaamrisha. Sisi hatuna fursa hiyo. Kwa nini? Tubadilike. Huu ni muda wa mabadiliko katika kuimarisha uhai wa baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tubadilike ili tufikie katika level inayotakiwa. Nafikiri ndio tumeelewana vizuri. Tutaomba na dua hapa ili ofisi ya Luhumbo ijengwe ya kata.
Inshallah.
Tutaomba na dua hapa, lakini tofali zangu mimi ninaahidi kwa Mwenyezi Mungu anipe uhai, nitatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya tofali 1000 zitakazojenga, na hata kama nikifa cha zaidi nimeshampa dhima hiyo kwenye rambirambi zangu bwana, Na katibu wa mkoa akasikia kwenye kale kama kutakuwa kuna karambirambi ka mkoa, basi msiwakabidhi, watakula. Kumbukeni nilitoa ahadi, kama nitakuwa sijatoa ahadi mlete hapa ili tuwe tumemalizana jambo hili. Lakini nahitaji katika mabadiliko haya tuwe na ofisi. Lakini jambo lingine ndugu zangu, tusipobadilika tutakosa kauli kama ilivyotangulia. Mufti akisema kule, rais anasikia. Sawa?
Sheikh wa mkoa akisema kule, mkuu wa mkoa anasikia, RPC anasikia, Sheikh wa wilaya akisema kule, OCD anasikia. Na sisi wakuu wa vituo huko tuseme na watu sikie, chombo hichi ni kikubwa, chombo hichi ni kikubwa. Haiwezekani viongozi wake wawe duni wakati chombo ni kikubwa, haiwezekani. Tunatakiwa tubadilike, tujiweke sawa katika nafasi zetu. Jambo lingine, niende haraka haraka. Jambo lingine ni kwamba tulizungumza kule mjini, kuna hali ambayo si nzuri katika mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Hili jambo naomba tena nilirudie hapa. Nitakuombeni mashehe wa kata, shekhe atakapokuja kwa kushirikiana na kamati ya msikiti, afisa elimu wa tarafa hii, mratibu wa elimu tarafa yupo, kupitia katibu tarafa, wekeni azma ya kutembelea mashuleni siku zile za vipindi vya dini, muende mkaongee na walimu wawape fursa ya kuwakusanya watoto wa Kiislamu, muweze kusema nao. Wimbi la machafuko duniani limekuwa kubwa, watoto wanalawitiana sana na wanalawitiwa sana. Nipo kwenye kamati moja inaitwa Mtakuwa na kamati ya msaada wa sheria mkoa serikalini huko. Kule kufikia hatua tuna magrupu yetu huwa zinarushwa picha, video za matukio hayo. Mmoja kati ya mambo ambayo juzi juzi hapa tumerushiwa, tumeona walimu wamewakusanya watoto waliogundua kwamba wana mchezo huo, wakawakusanya. Sema wewe huwa unaikalia nani? Mimi huwa na nani na fulani, na mimi ananifanya fulani, na mimi namfanya fulani, na huwa anafanya na fulani, wanajitaja. Na bahati mbaya zaidi ya asilimia kubwa majina yale yalikuwa ni majina yetu. Inasikitisha sana. Tujitahidi, ni sehemu ya kuisaidia serikali, lakini pia ni pamoja na kujisaidia sisi wenyewe. Tusirudi nyuma. Mnaposikia serikali inapiga kelele juu ya jambo fulani, wao wanajua mambo mengi zaidi kuliko sisi. Na ukiona serikali imetoa tamko likarushwa hadharani, hilo sio siri. Wanalianziaga kwanza wapi? Chini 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 mpaka wanalipata, wanakuja wanalisema. Mkisikia serikali imesema kitu, wanaonya kitu, basi lazima na sisi iwe ndio nini kauli yetu. Ila wakiamrisha tu mambo ya kuanzisha viwanda vingi vya bia, hiyo hapana. Hatuna haja sisi ya kusupport jambo kama hilo. Lakini kupiga vita ushoga, kupiga vita si hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tushirikiane na serikali. Na twende mashuleni tukaone vijana wetu, tukaseme nao. Serikali yenyewe inatambua thamani yetu, lakini sisi wenyewe hatutambui, hatujitambui. Mwaka gani, si mwaka juzi, kuna shule moja kwenye kata hii. Kwenye kata hii liliibuka wimbi la watoto sio kupandisha majini. Si mnakumbuka?
Naam.
Kupandisha majini, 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 na majini hayo ikaonekana hakuna sababishaji la rusha majini hayo ni nani? Waislamu. Akaingizwa hatiani mmoja kati ya maustadhi si nini? Si mnakumbuka?
Sawa sawa.
Nilipigiwa simu kule na mkuu wa wilaya, Shehe, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa, nafasi nyingine wazee.
Naam.
Ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa. Nikapigiwa simu na Yasinta, bwana huko Luhumbo Didia kuna shida kubwa, watoto hawasomi, kuna shida majini si majini, kelele tu. Nilikuwa nimetingwa mimi na mambo. Nikamtuma Sheikh Masudi, ndio aliyekuja huku. Na Sheikh Masudi katika kuja huku alifuatilia fuatilia akaja kugundua kuna kamchezo, kuna mchungaji mmoja mlokole aliyoandaa mazingira hayo ya kutaka kuwafanya Waislamu waonekane ni watu wabaya.
Vitu vya namna hii. Kwa hiyo tusijirudishe nyuma, tubadilike. Na kuombeni sana tufanye nini? Tubadilike. Tuhakikishe kila ambapo tunahitajika tuingize unyayo wetu, tuingize kwa gharama yoyote, kwa taarifa, bila taarifa, zifanye nini? Tushiriki. Haya ni katika mambo ambayo natakiwa tufanye nini? Tuyafanyie mabadiliko. Lakini pia upendo, ushirikiano kwa viongozi. Tupendane na tushirikiane, na tuwapende waumini wetu na tushirikiane nao, watatupa ushirikiano. Hili tusiliache. Tunaweza kuwa tunahangaika na maisha duni, tunahangaika na udhalili, kumbe udhalili haupo, ni kwa sababu tu ya ule ubinafsi kwamba sisi ni sisi, wao ni wao, ndio maana shida inakuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, viongozi wenzangu, ninaomba tushirikiane katika mambo yote. Mimi ninaahidi nitatoa ushirikiano kwenu, kila ambalo mtakaloona litahitaji kauli yangu, litahitaji msukumo wangu, kwa kufuata njia vile vile, sawa, kwa kufuata taratibu vile vile, si kwa kutoa fursa hii na mwenyekiti umenifahamu na katibu kanifahamu, mzee Shomi tunafahamiana muda mrefu, basi kwa fursa hiyo tu ndio aje moja kwa moja, bwana shehe upo wewe, nakuja bwana, kuna moja mbili tatu. Sitaki kuwasaliti kina mzee leo. Naomba twende kwa kufuata nini? Mkondo mle mle anapopita maji ndio na sipite humo humo. Ngazi ya msikiti jamani, ya kata kuna moja mbili tatu. Nilikuwa nafikiri labda tulipandishe maana fulani. Sawa, mnaona kina mzee Alei nao watapima uzito wa jambo hilo na wepesi wa jambo hilo. Hili liishie hapa hapa, au hapana, hili ngoja tuongezee na nguvu kidogo, watakuja kwetu. Lakini tuende kufuata nini? Utaratibu. Tufuate taratibu. Viongozi wa msikiti tujue juu yetu ipo kata, na kata ujue juu yao ipo nini? Wilaya, na wilaya juu yao ipo nini? Mkoa, na mkoa juu yao kuna nini? Kuna makao makuu. Twende kwa kufuata utaratibu huo. Na niombe wilaya katika zile harakati za masuala ya kimaendeleo na masuala ya uchumi, naomba msisitize sana jambo hili la uchumi, watu kujitegemea. Nisisitizeni sana jambo hili na muwape ushirikiano na wala msiwaziwie, wapeni nguvu wafanikiwe. Na kata msiziwie misikiti kufanya mambo ya maendeleo, wapeni nini? Nguvu, ili mradi wote tu tuna kauli moja na kushirikiana. Kuna msikiti fulani mahala fulani unahitaji mlango, misikiti yote ya kata hii tunachangishana. Inawezekana mlango kwa ni shilingi 100,000, lakini kwa waliopo hapo 100,000 ikawa ni nyingi. Lakini hii kata yako mwenyekiti ina misikiti mingapi? Ina misikiti 9. Hiyo 100,000 kwa mfano, tukiwa tunao mtindo wa kusaidiana katika mambo ya kheri, hii 100,000 tukigawa kwa misikiti 9 ni shilingi ngapi ngapi?
11
Tuachie wale nani wa pale wenyeji wao jitafutie shilingi 20,000. Sawa? Hizi zingine hapa shilingi 10,000, 10,000, 10,000, tutashindwa kuboresha mambo yetu. Tujenge utamaduni huo, naamini tutafika. Tukisha acha mazoea tukabadilika, tutajitambua. Mufti amesema jitambue. Hiyo inahitaji kwa watu wazito wenye mtazamo. Lakini sisi tuanzie nini kwanza? Kuacha nini? Mazoea. Ukishaacha ile mazoea itakujia picha nini ya kujitambua. Mimi nilikuwa nalewa sana, sasa mpaka nimeshakuwa na mke na watoto bado nilewe tu bwana. Si unajitambua? Unafanya nini? Mabadiliko. Na mambo ulevi unafanya nini? Unaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, kwa kifupi mimi yangu ni hayo. Nimefurahi, nimeshukuru kuwaona. Ninaombea kwa Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kusimamia jambo hili la kheri. Ling'ang'anieni, lishikeni kwa mikono miwili mpaka Mwenyezi Mungu aje atutoe katika mgongo wa ardhi. Wewe mwenyekiti ukiwa mwenyekiti, katibu akiwa katibu, imamu, unafia katika kheri ya Mwenyezi Mungu. Kwa inshallah mimi yangu yalikuwa ni hayo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Inafurahisha na kushukuru vile vile. Ninapochokozwa kasema jambo kubwa sana hapa, kakumbushia slogan wanasema ya Mufti, badilika, acha mazoea na ujitambue. Yeye leo katugusa, kagusa maeneo yake muhimu. Eneo lake moja muhimu ni kuona zile kazi zetu, mambo yetu katika maeneo yanaratibiwa, yanapata kumbukumbu. Na kumbukumbu utaziweka wapi? Lazima tuwe na ofisi. Leo tuna ushahidi wa kutosha. Tumekuwa viongozi toka huko nyuma, makatibu wamepita wengi, uongozi umepita mwingi. Nani anaweza kuleta faili la mwaka 70 hapa? Nani anaweza kuleta faili la mwaka juzi tu? Ndio maana aliyoigusa mwenyekiti, tuwe na ofisi, na hili ni agizo la kila kata, ndio itakuwa somo letu. Tutaanza na ofisi. Yeye kamaliza, lakini na hakika na mimi nafata shilingi 50,000 kwa tofali ngapi?
500.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Na humu tusiondoke, kila mmoja atamke kama kufiwa tumeshafiwa, kama wake tunao, tunaotaka kuongeza wake tumo, lakini kila mmoja ataondoka leo hapa. Katibu utaondoka na listi, ikianzia mwenyekiti tofali zake na mimi na namba za simu, kila mmoja tuazimie Ramadhani hii mpaka inakusha siku ya Idi. Shekhe tunamwita kuja kuweka jiwe la msingi wa ofisi. Tuseme takbir.
Allah.
Na hili tutalifanya kuhamasisha katika kamati, katika ziara yetu yote tunaopita, tuhakikishe tunakuwa na ofisi. Ofisi tunazijua maana yake, eh? Hakuna mgeni hapa, kila mmoja anakwenda kwa ofisi ya kata, nakwenda kwa katibu kata huko kijijini kwa wananzengo, zipo ofisi. Na kasema hivyo, ina tafsiri nyingi kwa nini tunajenga ofisi. Hata kitabu cha wageni tumemletea humu, lakini ilikuwa tumfikishie wapi? Ofisini. Asaini pale, baada ya saini tunampa ratiba, anakutana na viongozi. Nilikuwa nanong'ona na imamu, bahati na Mwenyezi Mungu kamfungua mwenyekiti kabla yeye. Imamu nikamwambia, unaonaje maeneo yetu tukajenga ofisi, ofisi ya msikiti, ofisi yetu ya kata, ukumbi wa mikutano yetu, ofisi za kina mama, ofisi za vijana. Uwe wa kwanza, yani hii ndio iwe kata ya kwanza yenye mambo ya matukio ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kuyafanya. Kwa hiyo hili lingine, katibu, nenda kwa kila mmoja unanong'ona hapo, na wake wengine kwa sauti yetu. Tuanze na mwenyekiti,
Nami tofali 50,000 na mimi tofali 500.
mjumba hapo, baba. Unajua karani akishika kalamu hata babake anaweza kumuuliza jina nani? Ndio tabu ya makarani. Asiozeshe.
Mwenyekiti, samahani, si nani tunazo hizi
Pale 20. Kenji.
yaani hapa ni kujenga boma tu, kenchi na mabati hapo,
Kisha miogo kila.
hatuwezi kushindwa.
Hapa ni tofali tu na simenti.
Ni tofali tu, kenchi zipo, mabati yapo.
Na simenti.
Na simenti.
Mungu atatufanyia wepesi tu.
Mzee Sumbi atakuja, akija mjini huko atapiga zigo.
Ah, sio lazima hapa, wao wenyewe wataangalia kwa mujibu wa eneo lao.
Wao wapi watafanya. Sisi watakuja.
Mabati yapo, kenchi zipo. Kwa hiyo ni tofali tu.
Na ahidi tu nikirudi hapa kuna kijana wetu mchoraji mzuri, yeye alijitolea ofisi yake kucholea majengo yote ya misikiti inayohusu dini, anacholea bure. Kilio kina mwenyewe bwana. Viongozi ndio tunaanza. Na hata ukirudi tena huko Uswahilini huko kila siku tunawapa, lakini watu